Tunafuatilia taarifa za hali ya hewa na upandaji miti kwa ujumla katika mkoa wetu wa Songwe. Inaonekana rate ya ukataji wa miti ni kubwa zaidi kuliko rate ya upandaji. Na ukifuatilia historia ya hali ya hewa miaka ya nyuma, highest temperature, yani joto la hali ya juu kabisa kwenye mkoa wa Songwe, kwa maana maeneo haya, maana kipindi cha nyuma ilikuwa ni miongoni mwa ilikuwa mkoa wa Mbeya, lakini maeneo haya ambayo sasa ndio mkoa wa Songwe, temperature ya juu kabisa ilikuwa ni around 20 degrees Celsius kwa kipindi kile, kwa sababu miti ilikuwa ni mingi na mazingira yalikuwa yametunzwa vizuri. Lakini hivi tunavyozungumza, highest temperature inakimbilia kwenye 30 kule tunamtafuta Dar es Salaam kama ambavyo mnafahamu. Sasa tukiendelea hivi, maana yake hatutapata mvua. Tusipopata mvua hatuweza kuzalisha. Tusipoweza kuzalisha hatuwezi kupata fedha, uchumi hawezi kuwepo, maji hatutapata kila kitu. Sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yameshuka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza tupande miti.
Serikali ya mkoa tumeazimia kulinda na kutunza bayoanuai na kupiga vita kuenea kwa jangwa kwa kupiga marufuku uchomaji wa moto ovyo na misitu, ufyekaji holela wa misitu kwa ajili ya kilimo kisichoendelevu, ufugaji wa mifugo bila kuzingatia uwezo wa malisho katika maeneo yetu, ukataji wa miti kwa ajili ya kuni, uchomaji mkaa, upasuaji mbao na ukataji wa miti pasipo kufuata taratibu kwa mujibu wa kanuni. Niwaombe wananchi kuchukua hatua za kupanda miti kuzunguka kaya zetu na kuzunguka maeneo ya mashamba. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa taasisi zote za serikali katika mkoa, viongozi wa halmashauri zote na wadau wengine wa mazingira, tushirikiane katika kupanda miti na kuhamasisha wananchi juu ya utunzaji wa mazingira. Kutokana na kuongezeka kwa uharibifu wa mazingira, ninaagiza halmashauri na taasisi husika pamoja na wananchi kwa ujumla kuimarisha ushirikiano katika kukomesha uvamizi na uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji. Naelekeza kufanyika mambo yafuatayo. Moja, kila kaya iliyoko mjini hakikishe inaotesha na kupanda miti isiyopungua 5, na kwa vijijini kila kaya ioteshe na kupanda miti isiyopungua 10.
Mimi ni meneja wa RUWASA wa mkoa wa Songwe. Kwetu sisi miti inatusaidia sana kwenye vyanzo vya maji, kwa maana bila miti vyanzo vinakauka. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Rais anasisitiza utunzaji wa vyanzo vya maji ili basi maji yawepo na wasiharibu. Na sisi kama RUWASA baada ya kufungua hii kampeni tutaendelea kuhamasisha upandaji wa miti ili iwepo, na sio kupanda tu. Tumeweka utaratibu tunapoipanda kama hapa tulivyozindua leo, tumeweka utaratibu wa operator hakikishe miti hii iliyopandwa leo iendelee. Na mimi lakini pia tumetoa maelekezo kwa jumuiya zote, kwa sababu jumuiya zote zinamiliki miradi, wahakikishe vyanzo vya maji vinatunzwa, lakini